Yaani mbona umefika unachekacheka ovyo tu kama umemwona Tom na Jerry wanakimbizana?
Hapana. Ila kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe mjomba, nikuulize.
Yeah, I'm tell me you are my uncle.
Sasa sijui kama hii sehemu itakuwa sahihi kuongea au la.
Yeah, I'm tell me.
Nizungumze na huyu akiwepo?
Yeah, relax.
Sawa. Yaani humu ndani mimi siongei kwa ubaya. Samahani kama nitakukosea pia mjomba, samahani. Lakini unajua kuna kitu nimekiona humu ndani kama yani hakipo sawa hata kwenye tamaduni zetu yani za Kitanzania. Sijui kama na nyinyi kama mnakiona hiki kitu.
Kitu gani hicho ambacho wewe unaona hakipo sawa humu ndani ya nyumba?
Yaani ni mazoea kati ya mume wangu mimi na mama mkwe. Kuna wakati ananijengea picha yani kama wanakuwa na
Wana mahusiano.
kapatia
Sio kama wale wana mahusiano.
mama yangu mkwe na mume wangu.
Na mahusiano yao kitambo, long time ago. Toka mume wako anazaliwa pale hospitali Muhimbili, mimi nipo pembeni. Ng'ang'a, mahusiano yao yakaanzia pale.
Unajua mjomba, nimeshtua. Mimi sizungumzia hayo mahusiano yale ya mtoto na mama. Yaani naona kama siwaelewi. Unajua mtoto akiwa mchanga yale mahusiano inakuwa ni ya mzazi kwa mtoto, lakini siwaelewi. Unajua zile wanashikana zile ndo sizielewi.
Sasa hapo inatakiwa wewe umchiti.
Mimi kumchiti mimi hapana, mimi siwezi. Yaani siwezi. Siwezi.
Huyu mwenzio mwanzo alikuwa hivyo hivyo, anawaza, anapita huku, anatokea huku. Nikamwambia anko njoo, nikamshauri. Sasa ukitaka upate ushauri mzuri zaidi, you are take time for me, you are same, tutulie tuongee, nikupe ushauri.
Alafu mjomba, yaani unishangaza kusema kwamba unanipa ushauri ni mchiti mwanao, alafu mbele ya mke mwenzangu. Sijaelewa ni kwamba mnataka mnipindue, nichiti ili mnipindue, niachike au si kwa ubaya lakini.
Oh, come on, shit my man. Oro ini oro. Jali furaha yako. Kuna haja gani ya kujali furaha ya mwanaume asiyejali furaha yako? Sasa hata nikizungumza mbele ya Tamara, Tamara ni is your coach, your family. Yupo ndani ya familia yetu. Na changamoto hizo Tamara kazipitia. Ina maana anazijua 1 and 2 and 3 now for 10 6. Mimi tu nakushauri. Take time, take this, follow me. Nikushauri. Mimi dadangu namjua. Anapenda sana vijana. Yaani nikikutajia vijana alotembea nao wewe huwezi kuamini. Katembea na Snoop Dogg. Katembea na Jay-Z. Katembea na Chris Brown. Mara ya mwisho anakuja kutembea na Omari Nyembo, Ommy Dimpoz.
Unaenda wapi?
He? Hivi hilo swali waga alitokage akilini kwako eh? Au kwenye mdomo wako waga haitokagi kabisa yani? Unaniuliza naenda wapi wakati unajua napoendaga kila siku.
Mimi najua huo mguu unaenda kule kwa muuza genge. Na mimi huu mguu unavyoona hapa nimetoka huko kutana nyumbani kwake. Nimemwambia habari za kumpa mke wangu vitu vya bure sitaki katika genge lako, sitaki.
He he. Haya, unaweka gani kama napewa vitu vya bure? Na kama unajua napewa vitu vya bure, kwa nini unakula? Ningekuona una akili timamu kabla ya kuinua hiyo miguu yako kwenda kumstopisha mtu asinipe vitu vya bure. Ni bora ungekuwa unaacha kula kabisa, Kwa sababu hujui mwanamke wako vitu anapovileta nyumbani anavitoa wapi. Umepata wapi ujasiri wa kwenda kwa muuza genge kumwambia ananipa vitu vya bure? Una uhakika gani wewe? Tena kama utaki kuona mimi napata vitu vya bure, pambana. Na sio kupambana tu.
Heshima. Niheshimu basi kidole na macho.
Kwa hiyo mimi sikuheshimu. Sikuheshimu na kuuliza. Hivi unataka heshima ya namna gani wewe? Napambana mimi mwanamke kwenda kutafuta hela mwanaume wangu wale, bado wewe tunaona nakudharau. Ili nisikudharau, na ukitaka heshima kutoka kwa mkeo, pambana. Na sio kupambana tu. Yaani jitahidi kutafuta kazi ya kufanya mkeo ale, ili hayo maneno maneno ya kipuuzi sio kaniletea siku nyingine. Sitaki kusikia upuuzi wako.
Pinki mke wangu, mimi nimeamua kukuelewesha tu. Mimi hiyo tabia siipendi. Kosa langu liko wapi? Kama kazi sitapata.
Na kwenye haya maelekezo yako, siku nyingine usije kurudia kunielekeza ukiwa unanifokea kama mtoto wako. Naona tena huko barabarani ulikotoka huko sijui unajigamba kwamba mimi mke wangu sitaki mumpe vitu vya bure aliyakuwa humpi kula. Mimi sitaki mume ambaye hana kula eh. Sitaki. Nimekubaliana kuolewa na wewe, nilijua utanihudumia, ila kwa sababu naweza kujihudumia mwenyewe usiniingilie kwenye njia zangu. Usiniingilie kwenye njia zangu. Nitakudhalilisha. Nakwambia. Kwanza inatakiwa ujiulize maswali yani. Yaani sio maswali, yani uumie kabisa kwamba mimi mwenzako saizi najivunia naenda kutafuta hela, mume wangu anakula. Mimi ndo mwanamke. Napambana. Napambania mume wangu. Sijui na watoto wangu akija sijui nani atawapambania mimi nisipoka. Hebu nipisha nipite mimi. Pisha nipite.
Mke wangu usichelewe kurudi.
Siri nzito ya maisha.
Mwanangu, nashukuru sana kwa kweli mwanangu. Yaani umenisamini. Huyu hapa ndio mwanamke nilomchagua mimi. Ndio moyo wangu umeridhika kabisa kuwa naye jamani huyu mwanamke. Ka, hey. Wewe hapo unaitwa nani vile? Ah, unaitwa Zaisha. Huyu ndio mume wako. Huyu ndio nilomchagua mimi, yaani mwanangu ndio handsome boy. Hey, mbona ametulia? Nadhani umeona ndio mume wako. Kaka yangu. Umeona kitu hapo nilichochagua mdada yako jamani?
Yaani mama, kwa huyu mwanamke ndo mnataka aolewe na kaka? Yaani hivi alivyo hivi?
Wewe mtoto. Nadhani sasa unanipata kichwani wewe. Hivi una kiti mamu wewe? Kitu ninachokifanya mimi wewe ukae kimya. Umenielewa? Nimemchagua mimi wewe mwanamke, sio mke wako wewe. Mke wa mwanangu, mimi namuita mkwe wangu, umenielewa? Kwa hiyo kipenzi changu ndio chaguo langu.
Dada, mimi nikwambie, toka uanze kumletea mjomba wake, huyu ndo mke sasa, kwa sababu ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Ana sura nzuri, ana miguu mizuri, ana mapaja mazuri, ana kamdomo kazuri, alafu ana kanyashi fulani hivi kama Posh Queen.
Sasa hapo mjomba, kwenye nyashi umekosea. Huo ni mtungi wa gesi kilo 58.5.
Ka, kilo ngapi?
58.
Kilo 75 huyu bwana wewe. Wewe umeona mzigo huo.
Mjomba, kwa watoto wa mtaani hii inaitwa dabo kibini. Hiyo tandam hiyo ipo Mlima Kitonga, inaitafuta Tunduma. Kutoka Tunduma inaingia Malawi, Maputo, Mozambiki. Ndio hii hapa chuma sasa.
Hem, subiri kwanza. Kwa na mjomba una support hili? Yaani huyu mwanamke wa baa, yaani sijui mmemtoa wapi sijui.
Hivi wewe humu ndani unajilisha au unalishwa mpaka kuanza kuingilia mambo ya watu wazima yasiyokuhusu? Why? Kuwa na heshima. Shen type. Shwine.
Mama. Hivi huyu mtoto siku hizi amekuwa anapandwa na kichaa au amekula chakula cha pilipili? Eh? Wewe. Kwa hiyo wewe unaanza kumpinga mama yako anachongea. Mama yako mzazi ameongea, wewe unakuwa pingamizi. Umekuwa eh? Umekuwa, si ndio? Na wewe siku hizi umejua jinsi ya kuilamba mbung'o kwa ncha ya ulimi, unaanza kuleta fujo. Huyu aolewe mama.
Wewe utaolewa wapi huyu? Yaani mpaka kwanza umlishe kwanza angalau anenepe kidogo kwanza ndio aolewe. Wewe tamani yangu itarudi. Nimemhudumia wewe hata kama gharama yenyewe sio kubwa kama ya kwako bwana wewe. Ah.
Ila hapo kweli sawa.
Kaka, wewe si una wake wawili wewe?
Hawa hawakutoshi mpaka unaletewa na hawa vimada sijui wa wapi hawa. Mimi sikubaliani na nyinyi.
Hebu kwenda bwana, utaenda Morogoro, utaenda Mgeta wewe. Wewe utaenda Mwalazi wewe, si bure wewe. Wewe kwa mwana wewe.
Au kila chakula cha pilipili.
Hey!
Unajua kila chakula cha pilipili huwa anachangamka jamani mjomba. Mjomba ni mjomba naye ni mama.
Na umpe nafasi yake kwa kweli jamani.
Ah, sasa wife namba 3, 3 days. Huyu mama yangu.
Fu.
Iyo huyu mama yangu. Na kama huyu ni mama yangu, hata kama amekuletea ukizingua tu unatoka. Mchana kwa upepe pepe kama yange yange.
Yaani mwanangu bwana wewe unanipenda sana bwana. Ka. Hata mimi pia nakupenda mwanangu kweli.
Mama, I love you.
Hamna shida. Huyu mjomba amefika hapa. Jisikie huru, jisikie upo nyumbani mjomba. Ukijisikia kuja chumbani kwangu muda wote, kama kuna tatizo mwenzio kwa ukwaza, wewe ingia. Hata bila hodi fika, niambie mjomba, mwenzangu kanipiga.
Mume wangu,
Naam, Labeka futa langu.
nilikuwa naomba tukaongee pembeni.
Unasemaje? Hivi wewe umekuja siku ya leo, yaani unataka uende ukaongee na mwanangu. Kweli wewe uko vizuri kwa kweli? Ila ngwambie, ukitaka kuongea na mwanangu uje kwangu kwanza. Uniombe ruksa kwa nikusema haya nenda baba kaongee naye. Tena uishi hapo hapo. Wewe nenda kule ukaungane na Kenzio kule kwanza. Walikokaa nje nenda kakae kule kwanza. Umenielewa?
Ndio, sikiliza kabisa alichosema mama. Kwa sababu wewe unatakiwa sasa umhudumie mjomba, uwe macho naye. Usiku analalamika, kipara kinawasha, kipara changu mie. Sasa wewe tafuta dodoki, tafuta na mafuta mazuri, yawe glycerin au mafuta ya nazi, paka kipara kisugue, mjomba aache kulalamika.
Siri nzito ya maisha yangu nimejificha, nitafuna,
Jamani, mbona hapo unamuonea vizuri mjomba wako watanenepa huyu. Na hivi alivyo yenyewe sasa hivi kashaanza kung'ang'a jamani.
uso gani?
Sasa hicho tutaka kuniambia, nenda na mjomba kamwambie mjomba. Nenda na msikilize shida zake tatulie.
Nilimuamini sana mjomba wangu, kumbe naye alithubutu kutoka nao. Mapenzi yo kwa mama yangu.
Ah, samani kaka.
Bila samani.
Ah, samani tena kusimamisha safari yako unapoelekea. Unawezaje kutembea na wake wa mtu ukiwa unawashika viuno barabarani unatembea nao?
Hawa mimi ni wajomba zangu. Na hapa tulipo tunaenda sokoni kuchukua mazagazaga. Sasa but oro ni oro, sioni hapo kama kuna shido. Mimi kuwashika viuno wajomba zangu kupata kuelekea sokoni.
Inamaanisha wewe ni mjomba wake Ngusa. Sawa. Hata kama ndio mjomba wake, unawezaje kushika wake zake hivyo unatembea nao barabarani? Hii sio picha nzuri kiukweli. Hasa kwa nchi yetu hii ya Tanzania na tamaduni za Kiafrika. Haionyeshi taswira nzuri kiukweli.
Kwani mjomba ni nani?
Mjomba ni mama, lakini pia kwa hapo ulio na hao uliokuwa nao sawa sana wakwe zako hao.
Sasa kama mjomba ni mama, kwa kuna shida gani mama na watoto zake wakishikana viuno huku wakiwa wanaongozana wanaenda sokoni kuchukua mazagazaga? Au unaona wivu na wewe unataka kuwa mwanangu? Njoo ngushike kiuno. Hawa ni wanangu. Au amini niwanyonyeshe? Nyonya mwanangu.
Nimeshiba, nitaenda kunyonya nyumbani.
Wacha kujifanya mahususu kwa mambo yasiyokuhusu. Twendeni wanangu. Anko. Anko.
Unajua bwana.
E Nyanya za 600 na viazi vya 300 na karoti 2.
We ni nani uogopi kutembea na wanawake wa mtu mchana kama hivi, jua kale?
Aibu unaona mie. Kwani wewe ni mwandishi wa habari au presenter? Na hapa unauza vitu au unauza maswali? Kwa sababu watu tumefika, kabla utuhudumie unaanza kuuliza maswali. Why? Are you crazy? Are you serious? Bro, what is happening?
Hamna, nawafahamu hawa vizuri zaidi. Sasa wewe sikujui na sijui kwa nini umeongozana nao eh? Wewe nenda tu, mimi hao nitawahudumia.
Naona unanipanda kichwani malololo. Na nikikuacha uendelee kunipanda kichwani malololo, hapa yatakuja kutokea mambo ya function association generation formation congratulation question. Mimi napiga, nishai kumpiga Tyson yule migumi ya kichwa mpaka alitoka vinundu vya pua. Sasa usitake tupigane, tuhudumie tuondoke. Are you understand?
Sikiliza bwana, wewe nenda bwana, mimi wewe sikufahamu kiparangoto, mimi hao nitawahudumia.
Oh, utahudumia hawa sio mimi. Hawa mimi sasa ndo nimekuja nao. Tunaomba utuhudumie wote.
Nilimuamini sana mjomba wangu, kumbe naye alithubutu kutoka nao.
Mimi nikwambie tu usitunyanyase. Magenge yapo mengi sana. Tunaweza tukatoka tukaenda Buguruni, tunaweza tukatoka tukaenda Ilala Boma. Unapajua Ilala Boma? Wanauza nyanya, vitunguu pamoja na mitumba. Kwa hiyo tunachagua, tuchague mitumba au tuchague nyanya na vitunguu. Mankoli, twendeni Ilala Boma.
Oh.
Ilala nini?
Ilala Boma.
Mwambieni unani ni tanti.
Una nini tanti?
Mwambieni usitupande kichwani malololo.
Usitupande kichwani malololo.
Aibu unaona mie. Twendeni.
Nani, usiende bana, usiende. Ulisema unataka nyanya za shilingi ngapi vile?
Tumegaili. Wacha twende Ilala Boma.
Hamna shida, hamna shida. Ulisema nini na nini vile?
Sawa. Tupatie nyanya za 3000.
Nenda sasa. Yaani unajua wewe hapo mimi ndio nimekukuta, nenda wewe.
Wewe unacheka cheka sana. Nenda wewe hapo kwanza.
Hamna, yaani umesikia kwa heshima yako. Kwangu wewe ni kama dada, yani wewe ndio mke wa kwanza. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda tu pale kwa sababu wa kwanza ni wa kwanza tu. Nenda.
Ataamka. Sasa mimi si dada yako na kutuma uende.
Nakuomba tu nenda kwa heshima yako.
Tulia sasa, sija kaamka. Shh.
Haya.
Tulia.
Haya. Mfanye hivi kwenye macho hivi. Hivi.
Ngoja nimwache kidogo.
Jamani, ina maana nimelala sana mimi. Ka. Ngoja nikapumzike chumbani bwana. Inawezekana mwanangu anasubiri yuko chumbani.
Mapenzi yo kwa mama yangu Kanifanya najikuta na sahau kumpenda mke wangu, nikashindwa kutimiza tendo la ndoa.
Jamani mwe. Huyu mtoto wangu sana muharibu jamani. Ayo anamuumiza huyu, hajui kama mtoto huyu ananimpata naye tabu sana jamani. Cheki walivyompachika sasa. Mwangalie sana muumiza. Ka! Huku sasa atamuua kabisa mwanangu, anapata shoti jamani. Hiyo na kiti mamwawa. Afiki kitoto hiki nimeketa chini yake kinajipenyeza sana hiki kitoto. Mwangalie naye huyu. Afadhali huyu kidogo, afadhali hajamuumiza sana mwanangu, lakini sasa sikapendi. Kana onya. Wewe hapo nyanyuke hapo. Hivi mwanangu, umenichoka? Au niende zangu Morogoro jamani, au niondoke? Kama umenichoka mwanangu niondoke. Hapo tumeongea jamani. Mimi mwanzo mwanangu nataka niwe na wewe mwezi mmoja au wiki moja. Maana umenichoka au niende zangu?
Mama, kwani kuna nini?
Hawana kisio zuri sana bwana wanawake bwana. Hawana kwa si kitu gani, si madawa kule sio wamenika kwenye si kitu gani?
Nini mnafanya nini? Hmm?
Alafu mwanangu, hapo umejiachia umewafanyia hivi mikono alafu uone kama hajakuumiza wakati ulikuwa na chiki makovu haya. Haya makovu bado hayajapona vizuri.
Nyie humu mmefuata nini?
Yaani tulisema hivi tuje kupumzika kwa sababu mama alikuwa amelala, ndio maana tukawa tumevaa na nguo. Ni mke mwenzangu Tamara ndo alisema.
Angalie kwanza. Kwani hapa unaposa mapumziko hapa je ni mapumziko? Wewe ni mapumziko kwa babako mzazi wewe. Afu ya mtoto wewe. Nakuona kwa mara nyingine wewe. Usinisumbue wewe mtoto mimi nimempatia tabu. Kama mwanamke kweli wewe uzaiwa kwako sasa uangalie sasa.
Hivi mnajiona mlivyo? Kama paka kafumwa anafunua mboga. Haya, changanyeni bariga mtoke.
Mwanangu, afu mwingine huyu huduma upunguze. Chiki mguu sasa umekuwa mweupe wote mguu sasa. Gharama inakuwa inaongezeka. Hela zenye nataka uweke hela. Nataka ile nyumba majani ufumwe mwaka uweke bati. Ningeenda kwa nataka nikae kwenye bati. Sasa kwa hiyo huduma unaoiweka kwa huyu mwanamke, unaoje kwa yaani umejiwekeza vibaya mwanangu. Hiyo tabia sitaki.
Mwana wanawake shida kweli. Bwana mama, panda ulale. Ah.
Alafu mwanangu, yaani mimi sijapenda. Ila mwanangu napenda msimamo wako. Kwa mwanangu kidume wewe. Yaani mimi sijajuta kukuzaa mtoto.
Mama.
Sijajuta kabisa mwanangu. Yaani najivunia.
Tulale bwana mama, mimi nimechoka.
Sasa mwanangu, baada ya wiki moja mimi niko kwa mwezi mmoja.
Wewe lala hata miezi 10 kwa sababu wao wapuuzi puuzi, mimi kesho kuna sehemu nadamka. Naenda.
Wangu chanzo mama, mama, mapenzi ya mama, mapenzi, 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 chanzo mama,